Tumeteseka ya kutosha, vijana wanasiasa wametutumia ya kutosha, na sisi tumejiunga kama viongozi, kama vijana, tuseme tukatae maneno ambayo yanasemeka wakati huu kabisa, kwa sababu tumesikia kwamba Cleophas Malala huyu amepeleka hiyo mambo ya Mumias Sugar amepeleka kule kwa Senate. Nataka tumuulize, wewe ulikuja ukatuuliza sisi watu wa Mumias kama tuna support haya maneno yako? Sisi tunasema ya kwamba hatutaki mwanasiasa yeyote akuja ongelee maneno ya Mumias Sugar. Mumias Sugar is a private entity and hiyo maneno lazima iachiwe. Banks run hiyo maneno kama personal their own affair. Sisi hatutaki kujua ni nani anakuja kuamsha Mumias. Kitu tunataka tuone ni tunatuone moshi inatoka kule ndani.
Haja yetu ni machine kuguruma.
Mumias Sugar kitambo vile ilikuwa inafanya kazi, mimi baba yangu alinisomesha kutokana na miwa. Saa hii mimi watoto wangu mimi nitasomesha na nini kama hakuna miwa, my friend?
Hawa vijana ambao unaona hawa hawana ajira, na tumepata investor ambao wamekuja kuamsha Mumias Sugar, na viongozi wengineo wameweka matumbo mbele, wanataka kupinga mambo ya investor kukuja Mumias. Tumeandamana tukitaka mambo ya Cleophas Malala uache kuingilia mambo ya Mumias Sugar. Tumekataa hiyo pepo lishindwe. Lishindwe. Pepo lishindwe.
Lishindwe. Nitaka kuuliza Musalia Mudavadi swali. Wewe umekuwa deputy prime minister, umefanyia nini wakazi wa Mumias? Umekuwa deputy president, umefanyia nini wakazi wa Mumias? Umekuwa minister for finance, umefanyia nini wakazi wa Mumias? Umekuwa waziri wa kilimo, umefanyia nini wakazi wa Mumias? Kuanzia sasa tunakuomba uachane na watu wa Mumias.
Yule investor ambaye amekuja Mumias Sugar hajaketi na kiongozi yoyote na local leaders kutoka Kakamega County. Akatueleza ya kwamba nani amemhand over that receivership. Receivership ambayo ilikuwa under KCB imemaliza miaka 2 na ijatuambia kama imemaliza madeni yao ama bado inatudai. Tunataka tujue uwazi uko wapi katika mambo ya Mumias Sugar. Huyu mtu ambaye anakuja na bilioni 4, bilioni 5, bilioni 6, atuambie bilioni 3 iwezi ikaenda ku maintain mashini ya Mumias Sugar. Tunakataa. Tunataka hiyo pesa ikuje kwa wakulima.